Yes, ni aje Wakenya, tafadhali hii message nataka ifikie President William Samoei Ruto directly. Niko na message mbili. Message ya kwanza ni kuhusiana na shida ambayo Wakenya wana face right now, na ndio maana kila kitu nafanya na backfire. That is number one. Number two, nataka kuongelea story na Bill Gates. Mr. President, tumeona Bill Gates ameannounce anataka kuanza contraceptives za 8 years, anaanzia hapa Kenya. Mr. President, we do not need Bill Gates to come and control birth in Africa, in Kenya. Let him start in America. America, they are 347 million. In Kenya, we are only 53 million and we are not overpopulated. Let him start controlling in the United States. If that contraceptive is so good for 8 years, let them start there. Because numbers is equal to economy. Thriving economy needs numbers. And these numbers must be living. Human beings, sisi. So we cannot reduce our numbers because somebody thinks their medicines will work on us. We don't need anything to do with Bill Gates. Please, Mr. President, that is applicable. You can stop it. Let him do those things there in America. We don't need Bill Gates to come and control birth, attacking our women. This depopulation method of theirs, they should, if we have so many numbers that is affecting us, then we will have a problem. But we don't have overpopulation. In fact, most of our lands in Kenya are not occupied. So we don't need Bill Gates contraceptives in Kenya. Tafadhali, tafadhali. Hiyo ni ya kwanza. I hope atachukua. Number two, Mr. President, you cannot entertain a hungry nation. You cannot entertain a hungry crowd. Uliita watu pale State House, tukaona watu wametupa masoda kila mahali. That was a clear message. We did not come here for soda. You understand, Mr. President? Alafu kuna pale mapikipiki ulikuwa umepanga na mawheelbarrow, tukaona watu wanatoka State House na mapikipiki wanapose wanafanya hivi. Ama youth ni wale wako, Mr. President. Reason I'm saying this is because none of them had a helmet. How come a brand new motorbike does not have helmet? Does it make any logical sense? It doesn't. Okay? So your para, it didn't work. But that is not even important. What is important is, Mr. President, I'm really disappointed in your team or the advisory team. Kama ni hawa mayouth, kama tuseme chipukizi ndio wanaku advise venye watafanya vitu, mazee, hawa watu wanakumisguide mbaya sana. Wanakumisguide mbaya. Yaani hata huja understand ma Gen Z wanataka nini, huja understand Wakenya wanataka nini. Una get? Yeah, hizo method haziwork. Wako State House wame misbehave tuko, wakatoka bado ndio wako kwa basi one time. Yaani haushiki. Haushiki kabisa. Like hao watu wamekumisguide mbaya. Now for instance, mapolisi na majeshi wengi wengi sana wanakuja na pseudo accounts. Wanaingia kwa accounts za bloggers. "Eh bro, ongelea hii, ongelea hii, ongelea." Me being one of them. Okay? Na tukaongelea juzi, nimeongelea kitu ya mapolisi kidogo waweke bunduki chini, majeshi wakasema watakupatia mgomo baridi. Immediately ndio huyo mkubwa wa majeshi akakuja akaongea akasema, oh, hiyo pay as you eat haitaguzwa, pesa yenu iko tu sawa. Mara CS ndio huyo Murkomen akawaambia, oh, hii August tunaongeza mishahara ya polisi itakuwa sawa, wale wa magereza na staff, but nothing has happened right now as we speak. Wale wa Boni Forest wanasema since 2017, Mr. President, since 2017 hawa polisi hawajashughulikiwa and they are working in a very hardship condition. There is then also the QPR, okay, quick response ni police force ama police whatever, but it's called QPR. Au pia ni UPR ama ni UQPR, QPR, quick response police. Yes, quick response police, that is it. QRP, QPR, si ndio? QRP, quick response police. Yes, hiyo. Au pia hawajalipwa mishahara zao na hawajawahi shughulikiwa, wamekuwa wadogo sana, hakuna promotion, hakuna pia kuchange. Unajua mapolisi wanatolewangwa hapa, wanapelekwa hapa, wanapelekwa. Ama polisi QPR wanasema hawajawahi pelekwa, hawajawahi tolewa. Boni Forest hawajawahi pia pelekwa kwingine, wamekaa tu huko miaka since 2017. Mr. President, this is so unfair. Tuko na walimu wengi sana wameachishwa kazi, mishahara hakuna, na wale wenye wanafanya kazi. Una get? We have schools, Mr. President, zenye walimu wame misbehave to the extent unapata wameanza kujihusisha kingono na wanafunzi and nothing is being done.
Mr. President, we have doctors who have not been paid. We have businesses that are shutting down, Mr. President. Biashara zinafungwa za watu zinafungwa kufungwa, Mr. President. I don't know how you want to entertain such a crowd using football. It will not work. It doesn't matter whether Kenya wins or doesn't win. That is none of your businesses because it doesn't. Hata hizi talent za Wakenya ni footballers wangapi hapa Kenya unaweza sema tumetengeleza kikosi, hawa vijana 9, hawa vijana 10 wamechukuliwa, kuna scouts wamekuja Kenya wamechukuliwa, ndio hao wanachezea maybe Premier League. Hakuna, wanazeekea tu hapo. The only thing is walibeba tu vikombe kombe wakaonekana kidogo sure. Eh? Tunaweza hesabu Mariga, sijui nani nani, watu kama watano tu ndio tunaweza hesabu like actually they, na walibahatika tena, si eti walikuja wakakuwa scouted ikaonekana, ni bahati tu. This is so sad, Mr. President. Now you coming to the cameras, yeah, and saying that utapatia anaitwa nini? Utapatia kila player milioni 1, utapatia, umechange 2.5 million for each player wakishinda. This is so useless, Mr. President. And I will say it how useless this is. It is. Imagine wale watu wanalia wajalipwa mishahara yao. Alafu wanasikia wewe unasema utapatia footballer already mwenye ako na mshahara yake utampatia 2.5 million. Hizi ma 2.5 million na hizi mapesa zote tunasikia ati oh sijui nini nini. Sisi pesa zidirectiwa kwa mishahara ya hawa watu. Tuko na mashule hapa za matope, Mr. President. Ukitaka mimi naweza kwanza, mnaweza ni finance, mnipatie gari, mfuel, mniambie enda hizo shule unasema. Niwapeleke kwa hizi mashule. Shule zimetoboka, shule za matope. Shule za matope, Mr. President. Na wewe unasema ati 300 and something million zitengeleze kanisa. Kanisa ya kwenda wapi? Hiyo mbinguni nani ashaenda karudi? Kanisa ya kwenda wapi? Hii Bible tuliletewa hapa. Before colonization hapa hakukuwa na Bible. Bible ilikuwa ya Hebrews. It was not our Bible. Ati mnaitwa Gentiles. Gentiles wako wapi? Mbona malaika wote wanakuanga wazungu? Mbona Yesu ni mzungu? Eh? Mnakuja kutuletea hapa mastori za uongo na mabible za ujinga hapa. We don't need these churches. What we need is education. Hata tuseme hizo church mmetengeleza. Church inatumia kitabu mnaita Bible. How will I read this Bible if I never went to school? Or my school was that pathetic? You know? Hata God anashindwa na sisi. The teachings, the true teaching of a religion is when I take care of the poor, I take care of the needy. That is what God preaches of. That is the reality. That is the inaitwaje? Hiyo ndio religion. True religion ina refer to taking care of the needy in society. That could be the orphans, widows, widowers. Hao ndio tunaambiwa tuchunge. That is a religion. Sio kanisa inaitwa sijui kanisa gani hiyo. Hizo zote ni crime tunadu. So instead of you kupatia ma players 2.5 million each, si tuanze na workers wale wanalia mishahara zao hawajawahi pewa, mapolisi. Na najua tu nyinyi mapolisi ndio bado mtakuja kunitafuta mnifinya. Either way message itakuwa by the time nakuja kunifinya inamaanisha message itakuwa imefika, and that is okay. Okay? So si tufanye the necessary. Mr. President, unaitwa mwizi. Mimi sina shida wewe kuitwa mwizi. Fanya hivi, iba ukule na Wakenya. Sisi ndio tutajua. Sisi ndio tunapiga kura. Yes, iba ukule na Wakenya in this sense. Unaona zile shule zenye zinahitaji kutengezwa, Mr. President, tengeleza hizo shule. Wale ambao wanalia mishahara yao, Mr. President, sort that one. Zile mabarabara mmepromise watu mtatengeleza, mjai tengeleza, it's now 4 years down the line. Deal on those. Ama Gen Z wanalia ati hakuna job. Amusha hizi vibanda. Wacha kusema private public sijui party public ownership, hizo ma nonsense. Fungua industrialization. Tufungue kilimo. Hao vijana wakuwe consumed. Hata watakuwa na time ya kusikiza opposition. Juu watakuwa busy wana do job. Lakini ukileta zile ma handouts, masoda, sijui kuja upige picha na pikipiki hapa, ionekane nimepeana pikipiki, piga picha na wheelbarrow. These are the same thing, Mr. President, in 2007 you were against when President Kibaki was trying to tell people this is the type of empowerment. Mbona fanya the same? Thank you so much, sir. Respond to this.